Umefanya nini?
Nimeshindwa kuvumilia.
Ndio kama uniingilie bila ridhaa yangu, isitoshe na kunimwagia uchafu wako juu.
Najua hata usiku wa jana mimi sielewi kabisa kilichotokea ni nini, kwa sababu hata jinsi ulivyokuwa unalala, ulikuwa unalala kwa mitego. Kwa mwanamume yote aliyekuwa rijali alikamilika asingeweza kuvumilia.
Kwa hiyo msaada wako ndio umekuwa fimbo kunichapia mimi?
Hapana. Naomba unisikilize. Najua ilikuwa ni bahati mbaya tu kwa kweli.
Mkundaba, umenikosea. Umenikosea sana Mkundaba. Kumbuka tulipinga mimi na wewe tu marafiki. Hivi leo umenifanyia jambo kama hili Mkundaba kweli?
Naomba basi unisamehe, haitojirudia tena.
Mkundaba, umenikosea sana.
Mama,
Najua.
Abe dada.
Kuna mazungumzo gani?
Hamna dada, kawaida tu.
Haya, niwekee maji ya kuoga.
Sawa dada, nakuja.
Halo.
Halo mpenzi.
Vipi?
Salama, imekuwaje tena tulikubaliana unakuja, mbona hujakuja?
Kwani hujui kilichotokea?
Kilichotokea kipi tena? Niambie.
Yaani mwanao mimi kunitukana matusi, mwanao kunifukuza hapo ndani, mwanao kuniambia mambo ya kejeli, mwanao kuniambia mimi kwamba mimi wewe sikufai. Eh?
Eh.
Ndio unanidhalilisha mimi.
Mwanangu kakutukana?
Huyo mwanao T kaniambia maneno chungu nzima, ananitukana, akanifukuza kama ndani anitaki tena, hataki kuniona. Na mimi sitaki kuwa pale.
Eh?
Unaona? Alafu mimi
Subiria basi kwanza. T ulikutana naye hapa nje, ulikutana naye hapa mpaka akakutukana?
Usipende kujua nikutana naye wapi, bwana anaishi wapi T?
Sasa mbona unaanza kukasirika mpenzi, kabla hata tujaongea vizuri basi? Sasa usijali. Kama T kakutukana, mimi na wewe tulikubaliana uje. Njoo leo jioni tutakuja kuyamaliza mimi na wewe. Huyu mtoto wangu mimi. Yaani namfukuza leo hapa ndani, unabaki wewe. Mimi na wewe mapenzi yetu yaendelee. Wewe njoo tutakuja kumalizana hapa hapa nyumbani, usijali.
Yaani unaniambia kirahisi hivyo kwamba kwa nini unaanza kufanya
Baby, tusiongee maneno.
Unafurahi? Sikilize mama mzuri. Mimi nilikuwa na plan kubwa na wewe. Tutoka hapa tukatembee mbali, twende sehemu nzuri. Yaani mapenzi yetu yazidi kushamiri, twende sehemu tofauti tofauti hapa na pale, mipango mikubwa mikubwa. Lakini mpaka leo inaona kama mwanao kaingia kayaharibu yote.
Basi ndio maana nikakwambiaje, wewe usijali, wewe njoo jioni tutakuja kuyamaliza hayo mpenzi wangu.
Dhumuni la kukuta hapa sisi humu ndani wote. Sasa hii habari sisi wapangaji kutuletea mganga, alafu unasema ndugu yako. Hiyo habari huyu si ndugu yako, huyu ni mganga.
Na una uhakika kama huyu ni mganga?
Kweli mimi ninao. Jana usiku nimeona hapa mlikuwa mmekaa, wewe umekaa chini, huyu ndugu yako amesimama. Anakuchanja chanja, kwani uongo? Dada, mimi nilikwambia kuhusu habari zao hapa.
Na kingine, usiku jana tujalala. Kwenda kulala kwa Mkundaba. Kibabu si kibabu, kijini si kijini, kisukule si kisukule. Sasa hii habari mimi haki ya Mungu nimefika hapa. Siwezi. Habari hii mimi siwezi. Naomba kabisa huyu mganga wako umtoe.
Mdogo wangu, kumbe ile tiba niliyokupa jana.
Mm.
Hao umeona mizimu ya babu ndio inawatafuna. Kama hawa sio wachawi, kwa nini wachukie? Kwa nini waumie?
Yaani mimi ndio maana nilisema huyu sio mtu. Ndio maana siku juzi kaenda kunya mimavi kule. Namwambia akasafishe, anachokiongea maskini ya Mungu lugha yake yenyewe sielewi. Simjui ni mtu aina gani. Jamani Bejeku.
Wewe dada, nakuheshimu.
Kaka. Mariam,
Unaongea sana, huo mdomo wako utakuponza.
Kaka, naomba unisikilize kidogo.
Mdomo uliponza kichwa.
Kaka basi punguza hasira. Punguza hasira. Jamani tu heshima ifuate mkondo wake. Huyu mimi ni kaka yangu, sawa? Anatoka yeye, nafuata mimi. Huyu mimi ndo ananiachia ziwa. Mama mmoja baba mmoja. Hivyo sio mganga. Huyu amekuja kwa ajili ya kunitembelea mimi mdogo wake. Lakini ana neema, mimi naweza nikasema wenyewe katika Kiswahili sana tunasema amebarikiwa kuona vitu ambavyo sisi hatuwezi kuviona. Na ndio maana akawa ananisaidia. Cha kwanza kwenye masuala yangu ya riziki nimekata, nyinyi wenyewe mashahidi.
Labda mnakaa sipati kazi. Kwa hiyo nikamwambia nisaidie katika hivyo vitu viwili.
Waambie, waambie.
Sio mganga. Na chengine, hizi habari tunazozungumza hapa haina haja mpaka kufika kwa mama mwenye nyumba. Naomba tuelewane. Tuyamalize sisi wenyewe. Ni vitu vidogo sana vya kuongea ili kwa mama asifike.
Dada, nakwambiaje hili swala nikupigie maji. Hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa nyumba. Kwa ngondo hapa. Haya.
Sasa mimi nashangaa kama wewe ulikuwa unataka kutujia masuala ya riziki yako sio nini? Kwa nini msiende huko huko? Humu ndani mnageuza, humu ndani kuna kilinge humu. Watu hatulale, hatuna amani kwa sababu gani?
Mambo mengine hayahusu.
Sio hayatuhusu. Na kama ulitaka yatuhusu, huyu nani chako si kimsukule si kijini si na chenyewe kitu kinachojibadilisha.
Ndio.
Usingekileta humu ndani.
Haya mambo ya familia, mambo ya
Kaka
Sasa mambo ya familia mngeenda kwenu huko
familia. Kwa nini wewe
Kasomado,
jamani.
tukuhusishe?
Kasomado, naomba nisubirie ndani. Mimi nimalizane nao.
Na ilitwela picha kamili bado linakuja.
Sio trailer, yaani nakwambiaje leo tulale humu ndani.
Kasomado.
Yaani tusipolala humu ndani Benjeku.
Picha kamili linakuja, ilitwela.
Kasomado. Kasomado, nenda nisubirie ndani.
Hapo anajiamini sana anaongea.
Mimi namalizana nao.
Kuna mwana mtu yule. Kijini kile. Wewe unakionaje?
Rahma, Mariam, nawaheshimu sana, sijai kuwavunjia heshima hata siku moja. Kwa namna moja, kwa namna nyingine. Tangu nianze kukaa humu ndani, sawa? Huyu sio mganga, ni kaka yangu kabisa wa damu. Labda tu nizungumze, mimi nitazungumza naye. Kama labda kuna vitu alivifanya jana kwa ajili ya kunikinga mimi, nyie vimewaathiri, nitamwambia basi avipunguze ili haya mambo yasifike kwa mama mwenye nyumba. Nawaheshimu sana, naishi kama familia, isifikie stage tukashindwa kupeana hata salamu. Mimi nitamaliza.
Ndio ongea na ndugu yako, sisi leo tulale, maana jana tulala.
Wewe ndugu yako gani? Kwanza wewe ndugu yako gani yule ndefu amfanani lakuzi, amfanani mienendo, amfanani kitu. Yaani mkongo, wewe ndugu yako gani?
Kuhusu lafuzi yake huyu amemlisi mjomba Mkumba. Huyu ametokea Morogoro. Sisi ni watu wa Rufiji. Mjomba wetu sisi amejenga Morogoro ambaye anaitwa mjomba Mkumba. Lafuzi hii unavyomuona huyu na mjomba Mkumba ndio hiyo yote moja. Kwa hiyo sio mganga.
Ni wanga tu bwana.
Na huyo mjomba Mkumba ana kipala hadi hapa. Huyo
Sasa nataka kipara chako.
Tushaelewana hapa.
Nisikilize wewe, malize na nani wewe, nisikilize. Mimi na wewe sasa hivi mpaka basi tuvunje mahusiano. Yaani sio kitu chochote mpaka sasa hivi. Sio, unaelewa? Mimi sio chochote na wewe, mimi na wewe mambo yaishe ishe hapa hapa.
Wewe si ulisema unataka jamani na hela, si ulisema nikupe hela 100,000 wewe?
Nisikilize wewe.
Hiyo 100,000 unaitaka uji tena kuifuata.
Nisikilize. Mambo ya 100,000 wala laki ngapi, labda nisikie nikwambie kitu kimoja. Ni kweli nina shida. Sawa. Nina shida kama 50,000.
Sawa, njoo uchukue. Ndio maana nikakwambia njoo uchukue hiyo 100,000, tena sio 100,000, nitakupa hadi 200,000 mpenzi wangu. Naona umenielewa hapo.
Unanitania?
Sikutanii, ndio maana nikwambia wewe njoo hapa hapa jioni tutakuja kuyamaliza kwenye simu, hatutaelewana mpenzi wangu.
Sawa, lakini sikiliza mama mzuri. Unajua mimi nakupenda. Umenielewa? Mimi nakupenda wewe.
Sawa, najua kama unanipenda.
Sawa mama mzuri. Unatakiwa nielekeze kabisa kwamba mambo hayajitokeza tena.
Hatajitokeza tena. Wewe njoo, ndio maana nikakwambia ukija hapa ndo tutaelewana. Kwenye simu hatutaelewana mpenzi wangu.
Basi niandalie hela nayo na shida 100,000 niandalie basi.
Sawa.
Sawa.
Haya. Usijali.
Ah, basi poa, mimi nitakuja, haina shida.
Haya mpenzi wangu. Maana naona kama umefungiwa vile na vitoto vya 2000. Maana hapa tumbo lote linaniuma.
Kama nakuomba kwa sababu gani bwana, tuliza moli, mimi nakuja sasa mama mzuri.
Vitoto vya 2000 vimekufungia bwana.
Ila mimi mtoto 2000 niache mtu kama wewe ambao unanipa vitu vyote bwana. Ah, tulia bwana. Mapenzi nguvu.
Basi hapo moyo wangu ushakaa sawa sasa. Haya basi baadaye.
Umefurahi?
Haya mpenzi baadaye.
Haina shida. Haya, poa mpenzi wangu.
Haya.
Hivi mimi na mke wangu
Abe.
nikikuuliza swali unaweza kunijibu?
Mm.
Hivi usiku wa kuamkia leo umelala wapi? Maana toka jana nakupigia simu haupatikani, unakuja sasa hivi, mke wa mtu.
Mume wangu, wakati natoka kule nilikokwenda, nikapita kichochoroni, nikakutana na mkaka. Kumbe yule mkaka ni mwizi, akanibia simu yangu.
Mwizi?
Ndiyo, amenibia simu yangu hapo hapo, na yeye mwenyewe ndo akaanza kunitia mwizi. Watu pale wakajaa, walipojaa watu tena wakajua kwamba mimi ni mwizi, kwa hiyo wakanichukua wakanipeleka polisi.
Pole mke wangu.
Asante. Kwa hivyo huko polisi kwenyewe kutoka kwenyewe imekuwa mtihani, wamenionea tu imani, maana nimewaambia mimi nini, wamenisingizia mimi sio mwizi, ndio wakanionea imani wakanini wakanitoa.
Mungu.
Sasa ndio hivi narudi saa hizi.
Pole mke wangu. Mungu, adhabu gani unanipa hii? Natoka hili linaingia hili.
Basi mume wangu yaishe.
Ngoja naumwa. Sasa simu amekupora mke wangu.
Kwa hivyo sasa utafanyaje?
Shemeji,
Nabe shemeji.
Winda,
Na mgavuma.
napenda kuwapa pole sana wote kwa ujumla,
Asante, asante shemeji.
lakini haya matatizo yanatokea hususan vijana sasa hivi wanapenda kutafuta riziki ambayo sio za halali. Lakini shemeji, jambo sio muhimu sana kwa sasa hivi. Jambo lililopo hapa la muhimu ni huyu hapa mume wako,
Sawa shemeji.
maana tukifanya masiara huyu mtu tutampoteza kabisa.
Sawa.
Na Yesu unamuona hali yake.
Namuona.
Sasa cha kufanya shemeji, nenda kajiandae ili tuanze mchakato haraka sana uwezekanavyo kumtafuta yule bibi.
Sawa shemeji.
Abe mama.
Njoo mbwa koko mkubwa wewe. Fanya haraka.
Tena kuna nini mbona nitukana?
Shenzi malaya mbwa wewe. Fanya haraka njoo hapa.
Ah, kuna nini?
Unamuuliza nani kuna nini? Yaani unanisamamia kabisa, unaniuliza kuna nini?
Kumeshakucha, kumekucha.
Wewe kumekucha unamwambia nani? Bado hakuja kucha. Haya, nipe habari. Imekuwaje wewe unamtukana babako na unamwambia eti hapa usije tena, ukome kabisa, usije humu ndani. Wewe kama nani? Wewe humu ndani kama nani nakuuliza? Yaani wewe mtoto mdogo unanifukuzia mimi mwanamume wangu, si ndio eh? Yaani wewe unanipangia mimi maisha kuanzia sasa hivi. Sasa nikwambie kwa taarifa yako, yule humu ndani anakuja, na ukijifanya wewe babu kubwa, na akija lazima umuombe samani.
Mimi simuombi msamaha kwa sababu yule mtoto mdogo.
Nachokwambia, mtoto mdogo na kadi lake la kliniki. Na kuuliza mtoto mdogo na kadi lake la kliniki, maana ninambeba mgongoni nampeleka kliniki, anapima, narudi naye ndani namnyonyesha, si ndio eh? Sasa yule sio mtoto mdogo, yule mkubwa na mambo anayajua. Sasa nikwambie, ukome tena ukome, uishie hapo hapo, na akija hapa msamaha lazima muombe.
Simuombi.
Kama muombe msamaha, humu ndani huli, uogi, ulali, na usipoangalia na kutimua, utaenda huko kwa malaya wenzio.
Haya.
Na hayo nilikwambia mimi, utajiji huo.
Ndio siombi msamaha.
Yaani habari ndio nakwambia ndio hiyo, malaya mkubwa, mwangalie mguu wake kama tamzinga vile, mtoto mdogo mweusi huyo, shenzi we.
Tajua mwenyewe.
Tuanzie kule.
Hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Yaani kama ukikata tamaa mimi nitakata tamaa. Hapo nitachoka kweli kweli nakwambia. Kwa sababu huyu ni mume wako wewe.
Ah, mimi nimechoka kama nini yani. Najua.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa, ndio pambane. Unakuona hapo kama choka choka, kama choka choka utakiwa kutafuta. Tafuta. Sasa hivi. Shemeji, angalia basi.
Banda wewe bana, shemeji nimechoka.
Sasa shemeji, kila kitu unasema mimi, huku nimeangalia mimi. Eh?
Una miguu shemeji, mimi huko kuhangaika tunatembea kote huko hata tumpate. Kama mwangalie wewe shemeji.
Ujue mume wako huyo.
Najua kama mume wangu, kwani mimi nakataa, ni kwani mume wangu nawe si rafiki yako, wewe mkajitahidi basi kamwangalie bwana, mimi nimechoka bwana.
Sawa. Odi.
Hayupo.
Hamna mtu.
Da. Mimi nishachoka shemeji.
Sasa sikia. Usichoke shemeji. Lazima tupambane tuhakikishe tunampata. Basi twende huko.
Sawa. Ah, bwana. Tafanyaje yani, lakini nimechoka shemeji, kama miguu yote inaniuma yani.
Jikaze bwana. Hutakiwi kuchoka kwa sababu ukichoka mwenyewe nitakata tamaa, kwa sababu yule atampambania mume wako. Ushanielewa? Kwa hiyo ukichoka wewe unatembea lazy lazy hivyo, mimi nitachoka, nitakuachia mwenyewe kumtafuta mwenyewe.
Basi na shemeji nisamee bwana na wewe.
Sasa unakuwa unajichochosha nini mtoto wa kike? Jikaze basi tuondoke.
Aisifia mvua imemnyeshea, nimeloa kweli, jinsi ndo inatetea aibu na macho yanagapazia, umenikata kauli.
Nimethibitisha uzuri wa nyumba choo toto bodi ya shisha kwako naomba po mjini heshima pesa chukua na shikamo. Oh, ukinama ubaya huo. I see.
Shemeji, mimi nimechoka mwana. Nimechoka kabisa. Hizo nguvu za kutembea kutoka huko mpaka huko hapa nimeshachoka. Sijawahi katika maisha yangu kutembea kiumbali wa kiasi hiki. Sijawahi hata siku moja.
Ndio leo umeanza sasa.
Nisije nikakuwa na pumu bure. Nimechoka kwa kweli. Nimechoka kabisa, nimechoka.
Sasa tufanyeje?
Ah, twende nyumbani tu. Wewe mwanamume kama kufa na afe, na afe kabisa. Mimi hapa nishachoka. Sasa ndi kokoti. Nimechoka. Nimechoka shemeji. Nimechoka kabisa mpaka nywele zinashika huko.
Kweli wanawake sio kufanya nao kazi. Nimekubali. Kwa sasa tunafanyaje?
Ah, mimi sasa nafanya mimi nataka nirudi nyumbani. Mimi nimeshachoka. Nataka nirudi nyumbani tu.
Sasa shemeji, rudi nyumbani vipi? Bado tuendelee kutafuta, tupambane huku na huku ili mradi mume wako aje apone. Na akipona wewe ndo unafurahia, lakini mimi sifurahi chochote. Yeye leo ananiambia kuchoka kuchoka nishosha mwenyewe. Na wanawake bwana.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Namba unayopiga tumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Udi mbona anatumika? Au kanibloku?
Hivi dada, kwa akili yako ya utu uzima huo ulikopo nao mpaka sasa hivi unampigia mtu simu zaidi ya mara tatu, inatumika tu inatumika. Hivi uone kama kakublock? Ila dadangu wewe king'ang'anizi, umempenda sana yule mwanaume. Ila mimi nakwambia ukweli, yule mwanaume yule ana mambo mengi. Kwa muonekano wake tu wa kisharobaro. Utachina mwaka huu.
Mama koma. Naomba ukome. Alafu kinikuta na mambo yangu kichwani, naomba usinipande. Umenielewa eh?
Dada, mimi nimeongea tu kwa mawazo yangu tu nilivyowaza, lakini sio kama nimemaanisha.
Ni mawazo gani hayo? Unaacha kunishauri kitu cha maana, labda ungeniambia saizi yule labda huenda anaongea na mtu, ishu zake za kazi, anaweza akapatikana, bado unaniambia upumbavu.
Sasa yule bwanako ana kazi gani?
Naomba uniache.
Haya, mwanangu jicho.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Dadangu unapenda kihindi.
Koma mtoto wewe.
Basi ngoja nilale. Hebu mie mtoto wa watu. Ukimpata utaniambia dada, sawa?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Anapenda kihindi bwana. Mwenzangu sio kanipiga na simu yako.
Niende kwake. Sasa hizi usiku.
Na nini? Dadangu penda hivyo hivyo, penda kihindi dada. Dada nini?
Upande mti gani wasinione wachawi? Zaituni dawa,
zaituni dawa.
Haya ni upande mti gani leo wasinione wabaya?
Zaituni dawa, zaituni dawa.
Haya ni upande mti gani leo wasinione wachawi?
Zaituni dawa, zaituni dawa.
Haya ni upande mti gani leo wasinione wachawi?
Zaituni dawa, zaituni dawa.
Haya ni upande mti gani leo wasiuone wachawi?
Zaituni
dawa, zaituni dawa. Aya ngariba nakuja.
Ngariba nakuja leo, ngariba nakuja mama, ngariba nakuja, ngariba nakuja mama, ngariba nakuja, aya ngariba nakuja mama, ngariba nakuja, ya nipeni jambia langu, nimtaka jariru, ya mama nipeni jambia langu, namtaka jariru, manipeni jambia langu, namtaka jariru. Habari zenu?
Nzuri.
Salama.
Itikieni salamu.
Salama.
Salama.
Habari za masiku?
Safi.
Mbaya kwa kweli, Mtima mwana wa Kibuyu.
Vizuri sana. Bora umesema mbaya. Alisema salama ni nani?
Nimekosea, nisamehe. Sio nzuri, mbaya.
Bado naumwa.
Naumwa sana kwa kweli.
Najua mmehangaika, mmemkosa yule bibi.
Tumemkosa.
Lakini kwa nini hamjatumia uzalendo wa kusubiri kesho, kesho kutwa endelee kumtafuta? Naenda siku moja narudi, ndo nini?
Mtima mwana wa Kibuyu, ni siku moja tulitumia ni masaa kama 12. Tumetembea kila sehemu lakini tumemkosa yule mtu.
Nasemaje?
Tumetembea kila sehemu Mtima mwana wa Kibuyu, tumepambana kadri tunavyoweza. Kila sehemu tumemkosa.
Najua kitu kimoja, majini hatuongopewi kitu. Mmezunguka nyumba kadhaa, mjatembea sana, umama nalia, nasema naumia. Nafikia hatua nakaa chini nachoka kabisa, nasema bora afe. Si bora tumwache afe kama ndo hivyo.
Lakini Mtima mwana wa Kibuyu, mimi nilikuwa namsaidia tu kwa kumtafuta yule mtu.
Hapana.
Labda umuulize yeye kwa nini kachoka mapema.
Nasema hapo mwisho.
Muulize yeye kwa nini kachoka mapema.
Kwa nini umechoka mapema?
Nimechoka, tumetembea sana, tumetembea, tunatembea, tunatafuta, tunatafuta, hatujui tutampata wapi. Kwa hiyo tumetembea, tumechoka, bora tuje tukuulize wewe.
Sasa mimi nafanyaje sasa? Na dawa kubwa tumpate yule, tukimpata yule tumemaliza kila kitu. Napoona yule naendelea na kazi zake za utapeli, kudhulumu dhulumu watu kwenye majumba. Maana dalali kazi yake si utapeli tu.
Sio kwamba dalali wote ni matapeli.
Nimalizia basi tuendelee na kazi zetu.
Nasema sio kwamba dalali wote ni matapeli, Mtima mwana wa Kibuyu. Ila wewe angalia jinsi ya kutusaidia kwa sababu wewe umetuzidi ufahamu.
Kichwani nasuka mjomba.
Ni fashion mpya hiyo Mtima mwana wa Kibuyu.
Jifunike basi mjomba, samani jifunike tu.
Sasa Mtima mwana wa Kibuyu.
Jifunike kichwani.
Haya ni maisha yangu Mtima mwana wa Kibuyu.
Nasemaje wewe?
Ndio maisha yake.
Mwambie ajifunike kichwani.
Jifunike, umeambiwa sasa utajifunika na nini? Utajifunika na nini? Shemeji nao ujifunikage ukijaga huku ujifunikage na uvae nini? Uvae kofia.
Sasa hiyo mnanisema kwa maisha yangu.
Maisha yako nini? Wewe mwanamke mpaka usuke. Jifunike.
Mbugani hapa.
Nasemaje huyo?
Anasema maisha yake eti kusuka nywele kama mdada.
Maisha yake kusuka.
Eti.
Mimi napendeza.
Unapendeza nini?
Vizuri. Mtoto wa kiume nakuwa hivyo bwana, rafiki yangu. Sasa sisuke, mama yako haja kuzaa tu akakusuka nywele kwa mdogo, si angekusuka mama yako.
Sawa.
Kwa nini anasukwa dada yako?
Sawa.
Kwa tunafanyaje sasa?
Tusaidie.
Sasa wewe tusaidie Mtima mwana wa Kibuyu. Tusaidie wewe tuweze jinsi ya kumsaidia yule mtu.
Mtanipa hela.
Tutatafuta hela tutakupa.
Mtanipa hela.
Tutatafuta tutakuletea.
Sawa, lakini sio kuna kitu nataka niwagie. Kipo humu lakini sio cha kwangu, cha watu.
Sawa.
Aje mwenyewe mumuombe tu.
Sawa.
Sawa, Sawa.
Rafiki yangu huyo. Mkiongea naye vizuri na hapa tu bure na hela mnaongea naye vizuri tu.
Sawa sawa.
Lakini akitomponesha kitamsaidia siku mbili tatu tu.
Sawa.
Bora kimsaidie kwa siku kadhaa tuangalie cha kufanya. Tunaweza tukampata yule mtu baadaye.
Basi vizuri sana, mimi naondoka.
Haya haya.
Sasa hapa nasikia baridi kweli kweli.
Basi usiogope.
Ha?
Haya majani sio matembele.
Hiyo nayaona.
Haya majani ya mwarobaini. Na sio tu yanatibu magonjwa 40, yanatibu magonjwa mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo dawa ninakufanyia hapa, hakuna mtu yeyote ambaye atakufanyia ubaya.
Ujue blaza naye mzito mzito kweli. Hivi vitu vyote umejifunzia wapi?
Hii mizimu ya babu. Hii mizimu.
Hii sasa kwanza.
Usiogope mdogo wangu. Usiogope.
Blaza naona kama kuna watu wanakuja hivi, kama kuna watu.
Hiyo mizimu.
Kinga kamili, kinga tosha. Hapa fulu mkoko. Mwarobaini huu. Inatibu magonjwa kibao.
Nasikia baridi ujue blaza, ujue sio masiara.
Hii nyumba hakuna wa kukufanyia mabaya.
Mimi ndo ninataka hivyo.
Nimekuja kuwakomesha.
Kwa hapa blaza kuna haja ya kuoga tena hapa?
Siku leo hapa hauogi na ukuta nina mpenzi wako tena mpaka kesho masaa 24.
Na mimi ninachotaka mimi uzima, riziki zangu zifunguke.
Ukioga umefuta dawa. Ukienda kwa mke wako ukikutana na mpenzi wako umefuta dawa.
Sawa, shemeji yako si ndio nakwambia nimezungumza naye, si ndio kwa kodi mazingira.
Wale wachana naye, hata kikupigia simu wewe kata.
Mimi sina, yaani blaza, mimi nahitaji uzima tu sasa hivi yani. Mimi uzima tu. Riziki zifunguke yani katika kuzungumza, yani usisahau masuala ya riziki. Au unasemaje blaza?
Yaani riziki nishafungua. Hakuna yoyote atakayekufanyia ubaya kwenye mambo ya riziki ya kupata pesa. Hii inafanya hii dawa inakufanya uwe na mvuto, upendwe na kila mtu.
Ndio. Sio sasa kusema labda nipende na kila mtu blaza, nipende hadi na wazee wanipende au?
Wazee nao wazee walawa kubali maneno ya wahenga, hawajakosea.
Eh. Ah, hapo hawezi bwana. Sasa blaza, hapa dawa naisikia kabisa inaingia. Au nivue kabisa na hii ipite hadi huko.
Hapana, inatosha.
Ah, ili tu dawa iingie vizuri ipite hadi huko.
Shemeji, unaelewa au unaitika itika tu? Shemeji. Utakoma.
Nasemaje?
Anasema ametupa Hii hapa twende kumtia kwenye maji ya moto kidogo, tumpe anywe, atajisikia vizuri.
Umenamuelewa yule?
Namuelewa sana.
Rafiki yako.
Nimejaribu kuangalia anavyoongea.
Mimi si mwenzake kabisa, tukiwa tunazungumza huko. Naona anapiga kelele tu. Nazungumza peke yake mama, sielewi. Sijui nazungumza nini.
Shida zimefanya mpaka amuelewe.
Kamuelewa. Kwa hiyo unasema achukue kaeke kwenye maji.
Yeah.
Kama amewaruhusu mwenyewe basi vizuri, mnaenda nayo tu.
Haya, sawa.
Haya mjomba, basi mnaenda basi.
Haya,
leo nisiwaombe hata hela ndugu zangu, naona huruma.
Tunashukuru sana.
Tunasema Tunashukuru sana.
tunashukuru.
Na mimi nashukuru kwa kuwa mnanipenda mnakuja bwana.
Sawa.
Haya, karibuni sana.
Tusaidie, endelea kutusaidia, usikate tamaa.
Usikate tamaa, usikate tamaa, mtakata tamaa nyinyi.
Hapana, sasa tukate tamaa kwa vile mume wangu anaumwa, sina raha.
Unasemaje?
Mume wangu anaumwa, sina raha.
Ah, pigi kitu siku hizi. Nakuja siku moja moja huko. Ah, kwa elini jamani.
Kwa baba matatizo yote yataisha
hapa. Fulu mkoko. Matatizo yote hapa kuisha. Hapa kuisha. Hakuna lolote baya ambalo watalokufanyia. Nyumba hii nimekuja kuwakomesha. Nyumbani mimi nimeaga. Nimekuja na mizimu. Yaani waambie nimekuja na mizimu.
Sasa
kwenye mambo ya riziki umeshafunguliwa. Hii dawa inakufanya uwe na mvuto, upendo na watu wote,
mpaka na wazee.
Hii ndiyo kinga mpaka na wazee na watoto, watu wa kila rika.